Rekodi watu maalum kabisa.
Ndio.
Ndugu yangu bwana, ndugu yangu ameniita interview nyingi sijaenda, lakini interview zake zilikuwa zinalenga sana kwenye mahusiano.
Tumeweka hela nyingi sana. Ndio.
Na mimi kwa kipindi kile nilikuwa na stress, sikuwa sawa.
Kwa sasa hivi hauna stress.
At least kidogo nimerudi kwa sawa.
Vipi nimekutana na comment moja hivi kwenye page moja wanasema mmerudiana, akasema mmerudiana ya nyoko. Nikastuka.
Nani? Unataka unigombanishe na watu? Usifanye hivyo.
Wewe single boy au bado upo kwenye mahusiano?
Lichi, usifanye hivyo.
Hatujue moja, watu sasa watuangalia wewe single boy au upo kwenye mahusiano?
Nimeyumba kidogo. Ikikaa sawa nitakwambia bwana, nipo kwenye mahusiano. Au la, kuna muda meli inakuwa inayumba alafu inakuja na kasi.
Si ndio mawimbi.
Ah, Rich Msafii. Ndugu yangu naua sana, nimekuona kwenye video ya Mario na Ronny Boy. Unafanya vizuri la kafara ziwe nyingi sababu mablaza wanakuangalia jicho fulani kwamba okay.
Unaambia uroge sana, yaani hiyo ni mfano uroge sana.
Kwa madogo unakuja vizuri, basi poa. Tutadili na wewe.
Usibishane na tajiri, tajiri ameshaongea, usibishane naye.
Sasa wataalamu wewe si ndio uko nao?
Kila mtu anakuwa na wataalamu wake.
Akupi mganga wake huyo.
Nipe namba moja.
Atakupa hela lakini sio mganga wake huyo.
Mimi nitakupa hela.
Atakupa hela lakini sio mganga wake.
Kwa kweli siwezi.
Hakuiti mganga wake mbwa.
Unamwambiaje msanii pembeni hapa?
Nani? Mwanya. Mwanya mimi kuna safari naweza nikaenda naye, lakini kwa safari labda za Zanzibar, kwa aina ya macho yake anaweza akabaki.
Nani? Nimeambia maelekezo. Nimeambia nifanye kazi yangu.